Kwa majina naitwa Sheikh Mustafa Rajab Shabani, Shekhe wa mkoa wa Dodoma, imamu mkuu wa msikiti wa Gaddafi, lakini mwenyekiti wa viongozi wa dini zote na madhehebu mkoa wa Dodoma. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao umesheheni mema mbalimbali. Ukifanya jema moja unaandikiwa mara 10 kwa kile ulichokifanya japo kwa kimoja. Lakini mwezi wa kutubia yale tuliyomkosea Mwenyezi Mungu au tuliokosea na sisi kwa sisi, kuombana radhi, kuombana msamaha. Lakini pia vile vile ni mwezi wa kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mwezi wa kujitolea, mwezi wa kutoa sadaka, mwezi wa kutenda kila aina ya wema, lakini mwezi wa kuachwa shingo huru na moto, lakini mwezi wa ibada, mwezi wa salatu tarawehi, swala ya tarawehi, mwezi wa kusimama usiku kumwomba Mwenyezi Mungu haya na yale. Kwa hiyo nasaha zangu ni kwamba tuutumie mwezi huu katika yale yote mema ambayo anataka Mwenyezi Mungu tuyafanye, lakini pia vile vile tuhakikishe ndani ya mwezi huu tunajiepusha na yale yote mabaya ambayo hatutakiwi kuyafanya. Mwezi wa Ramadhani hauzuilii shughuli ambazo zilizokuwa zikiendeshwa na watu, mtu binafsi au shirika au kampuni au jamii kwa ujumla, kwamba eti umefika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo wafanyakazi tena wasiende kazini, wanafunzi wasisome. Hapana, sio falsafa wala sio lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hata tukizungumzia upande wa football au pengine netball au basketball, vitu hivi, hii ni michezo ambayo ina umuhimu kwa mwanadamu, kwa sababu tunaambiwa al-aqlu salim fil jismi salim, yani akili nzima ya sawasawa ipo katika kiwiliwili kizima cha sawasawa. Kwa hiyo mazoezi ni sehemu ya kuiweka akili iwe nzima na iwe sawasawa na iweze kutafakari na kufanya kazi katika ubora wa kiwango. Na tunaamini kwamba mwili ukiumwa na akili inaumwa. Sasa ili mwili usiumwe, basi kuna kitu ambacho kinaitwa, sio kwamba ukifanya mazoezi huumwi, lakini kuna vitu vya kuepuka ambapo hata madaktari wanashauri, bwana, wewe unatakiwa ufanye mazoezi, ule chakula hiki, uache usile chakula hiki na ufanye mazoezi. Kwa maana wanakutengenezea afya ya ubongo, afya ya akili. Lakini Ramadhani yenyewe au saumu yenyewe, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sumu taswihu, fungeni mutapata afya. Na anasema hadithi nyingine, as-saumu junna, saumu ni ngao. Ngao, ukiambiwa ngao maana yake ni kitu ambacho kinakuwa ni kizuizi cha madhara au jambo ambalo linataka kukupata lisikupate. Kwa hiyo saumu ni moja katika kizuizi cha madhara ambayo yalikuwa yanatakiwa kukupata yasikupate. Kwa maana saumu inakuzuia yale madhara yote ambayo yanaweza yakasababisha wewe ukaingia katika mipaka ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ala wa inna likulli malakin hima, fahamuni jamani, kwa hakika kila mfalme ana mipaka yake. Wa hima Allah, na mipaka ya Mwenyezi Mungu, maharimuhu, ni yale aliyoharamisha. Fala ta'taduha, manake msipetuke mipaka ya Mwenyezi Mungu, mtamtafuta Mungu ugomvi, kwa sababu hataki Mungu nyinyi mpetuke mipaka. Kwa hiyo saumu ile wewe inakuzuia kuto petuka mipaka ya kumkosea Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukaandikiwa madhambi kwamba umefanya madhambi na baadaye ukaja kuadhibiwa. Kwa hiyo saumu inakukinga na maasi, hutakiwi kufanya maasi. Saumu inakukinga hutakiwi kusengenya. Saumu inakukinga hutakiwi kusema uongo. Saumu inakukinga hutakiwi kuzua. Saumu inakukinga hutakiwi kutamani. Maana ukiwa na njaa huwezi kutamani. Matamanio yanakuja ni baada ya shibe. Sasa lakini saumu inakufanya yule ambaye siku zote analalamika njaa njaa, wewe unaionja njaa ukiwa katika kipindi cha saumu. Wale matajiri wanaitafsiri na wataitafsiri njaa kupitia saumu wanayofunga, inawajenga katika mlengo wa huruma Na hata kuwasaidia wale ambao wanalalamika kuwa hawana kitu, ambapo tunaelekezwa tupeleke misaada yetu kwao, mayatima, wajane. Lakini kuambiwa sumu tasihu, fungeni mtapata afya, unaweza ukajiuliza afya gani napata? Mbona mimi nikifunga sili na kuna afya inayojengeka bila chakula? Hapana. Ukiwauliza madaktari by professional, mwili wa mwanadamu au tumbo la mwanadamu au midomo ya mwanadamu, tunaamini kwamba kila kitu huwa kinahitaji likizo. Mtume anasema tasaharu walau bijar'ati ma, kuleni daku japokuwa fundo moja tu la maji inatosha kuwa ni daku. Lakini iftari za sasa hivi leo tulivyozoea ni kinyume pia na mafundisho ya Uislamu, lakini kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad. Ile iftari ya kufuturu Mtume amefundisha otherwise, iwe tende ni sunna au maji. Umeona diet hiyo aliyotueleza Nabii Muhammad? Na leo unaona kwamba daktari bwana kaniambia. Sio daktari, haya ni mafundisho yako ndani ya dini. Isipokuwa sisi tu kwa kupenda kwetu kula na tamaa zetu hatutaki kufuata. Mtu anaona iftari lazima awe na tambi, lazima awe na muogo, lazima awe na magimbi, lazima awe na chapati, lazima awe na nyama za kuoka, lazima awe na nyama. Kumbe huko tunajimaliza wenyewe. Ni vile vile vyakula ambavyo hata madaktari nao tuambia tutumie. Kwa hiyo natakiwa tunywe, tule tende, na falsafa kula tende na maji, kwa maana mwili unapokaa muda mrefu bila kupitisha chochote rutuba, ukianza na chakula kingine unaweza ukapata madhara. Kwa hiyo tende inaenda kuandaa mfumo wa chakula au maji unakwenda kulainisha manfadhi ya chakula, yale mapitio ya chakula, ili sasa mwili kuwa tayari kupokea chakula kingine. Kuanzia kindagate mpaka chuo tulizindua mfuko wetu wa wajane na yatima, ambapo tunawalea wajane na yatima ambao wanaishi majumbani na wengine ambao hata wanaishi katika vituo vyao maalum. Tunaangalia nini changamoto zao na nini mahitaji yao, lakini tumejaribu kuzungumza na wenye uwezo na kuwahamasisha na kuwaelimisha kwamba miezi hiyo tunafanya sahihi, lakini mwezi huu ni zaidi, kwa sababu hawa nao waonekane wana itikia wito wa Mwenyezi Mungu wa kufaradhishwa saumu, na wao wafunge saumu, na kwamba wao pia ni sehemu ya wanaotakwa na Mwenyezi Mungu ruksa ya kufunga saumu, waifunge katika ubora wa kiwango na wasiweze kupata tabu katika iftari zao wala daku zao, wala kuwa na stress kwamba kamka asubuhi atapata iftari wapi au daku atapata wapi. Kwa hiyo tuna mfuko ambao upo na tulizindua mwaka jana, huwa tunawapa michele, tunawapa ngano, tunawapa tambi, tunawapa mafuta ya kupikia, tunawapa maharage, vitu kama hivyo vya mwezi mzima. Na tunashukuru mwaka jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitusaidia kuwapa vituo kama 10 na package za vyakula vya mwezi mzima, daku, lakini hata iftari pia vile vile, lakini pia na kuwashika mkono. Walillahi alhamdu. Kwa hiyo mwaka huu pia tumeandaa na seminar au short course, unakwenda kuchukua kitu ambacho kitakuwezesha katika kazi yako uliokuwa nayo, kama ni mwalimu, kama ni engineer, kama ni daktari, kama ni mfanyabiashara, kwa maana kitu kitakuongezea impact sehemu katika jukumu lako lile ulokuwa nalo. Kwa kadhalika Ramadhani inatuongezea sehemu ya kuongeza namna ya uchamungu wetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na namna ya kuwatendea watu wema, na namna ya kujitolea mali zetu au sadaka, namna ya kuwasaidia wasiojiweza, namna ya kuwajali mayatima, wajane, lakini namna ya kuwatazama maskini na mafakiri, lakini namna ya kuwa na moyo wa subra, lakini namna ya kuwa msamehevu, na namna ya kukiri kwamba hapa nimekosea, natakiwa nimtake msamaha Mwenyezi Mungu. Haya natakiwa tukajifunze, na namna ya kujua kwamba sifai kuwa mkatili, sifai kuwa mwizi, sifai kusema uongo, sifai kuzini, sifai kusengenya. Haya yote unatakiwa ukaishi nayo katika mwezi wa Ramadhani ambayo tunayo kila siku na amri hizo za Uislamu. Ramadhani ni mwezi wa kutabiki ibada. Mimi niseme ni sawa kwa kuwa wanafuturisha Na kufuturisha, kuna watu ambao wengine hawana wake na wengine pengine wanaona ni wanawake hawana waume, na wengine pengine wanachelewa kutoka katika majukumu yao. Sasa pengine muda wa kutoka mpaka kufika nyumbani anakuwa kachelewa, na pengine anatakiwa arudi tena ofisini katika muda fulani au katika muda fulani. Kwa hiyo kinapoweka kile kitu cha kufuturisha kwa bei nafuu, kwa maana ni sehemu ambayo wanawarahisishia watu kupata futari yao na kuendelea na majukumu mengine. Riziki, kipato cha halali, kwa sababu hakuna kitu bora ambacho inna Allaha yuhibbu an yara abdahu taiban fi talabi alhalal. Mwenyezi Mungu anapenda kumtazama mja wake pindi anapopata tabu au anapotaabika, lakini kwa ajili ya kutafuta riziki ya nini? Ya halali. Mbaya tu isiwe riziki ya haramu, kudhulumu, kuiba, kunyang'anya, kutapeli, haya yanafii. Au biashara haramu. Biashara haramu zinajulikana, biashara za vinywaji haramu, biashara haramu kubwa. Nadhani tukizungumza hazifai katika kipindi cha Ramadhani, hata vipindi vingine, lakini hasa tukizungumzia kwa swali lako ndugu mtangazaji limelenga katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni sawa watu kufanya biashara kwa sababu ni sehemu ambao wanasaidia jamii. Hakuna hizo huruma, hawezi kufikia kama tulivyozoea. Lakini Ramadhani pia tunakuta ni mwezi wa huruma, watu wanafuturu nje. Kwa mfano ukiangalia Dar es Salaam kule, wapi kule Kariakoo, wapi kule Posta, ile haijulikani iftari imeletwa na nani. Watu wanatoka tu mahala msikitini anakuja anakaa na futuru, wala si lazima uambiwe bwana karibu. Angalia mwezi ulivyokuwa tofauti na miezi mingine. Miezi mingine mimi bwana nakualika nyumbani kwangu, bwana umekuja leo, nilikuwa sijipanga, umenifanya surprise, kwa hiyo bwana leo wewe utaondoka hivi hivi. Au bwana leo nakualika wewe na familia yako njoo tutembelee. Mimi nagonga hodi, nahitaji kufikia kukaa wala si mwezi wa kufunguana, mwezi wa kupendana, mwezi wa kusaidiana, mwezi wa kupendana. Ni msemo tu ambao umetumiwa kusema, lakini si msemo mbaya. Msemo mbaya ni ule msemo wa vunja jungu. Ule ni msemo mbaya, ni msemo wa kishetani. Vunja jungu, watu wanamalizana, wasema sana, wale sana, wafanye sana, vitu ambavyo kwamba tunaingia sasa katika Ramadhani ili tukiingia huku tunamaliza. Ule ni msemo mbaya. Lakini msemo wa Ramadhani Cup, sijui nini Cup, ambayo inanasibiana na Ramadhani, msemo mzuri. Ni kwamba hili tukio litafanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tumelipa promotion kwamba ni Ramadhani Cup. Ni jina na linahamasisha namna fulani hata kutambua ule wetu wasiokuwa hawana lengo. Kufahamika vizuri na ni kutangaza pia vile vile mwezi. Kwa hiyo hakuna ubaya kuita jambo, kufanya jambo ambalo si la haramu kunasibisha na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini jambo la haramu kulinasibisha na mwezi mtukufu wa Ramadhani itakuwa si halali. Ndio maana mwanzo nikasema nikuuliza kwamba kwa wachezaji ambao watakuwa wamefunga, je, hapa inakuwaje? Wanaruhusiwa kufunga hivyo hivyo, na ambaye anajimudu kucheza mpira acheze, kwa sababu Ramadhani kwa asiyetakiwa kufunga ni mgonjwa au aliye safarini. Huyo ndio anatakiwa peke yake asifunge, mgonjwa. Na mgonjwa huyu ambaye naye anakusudiwa mgonjwa mwingine, yani la yurja buruhu, maradhi yake hayatarajii kupona. Umefahamika vizuri. Lakini kuna mtu pia mwingine ananyonyesha, umefahamika. Kuna sheria ziko hapa zimewekwa, ikiwa wakati upo tutazizungumza. Mtu mwenye mimba tunamzungumza namna gani? Lakini mama ambaye ananyonyesha, mamalia huyu inawezekana kwake saumu ikapomoka, lakini ni ibada ambayo atakuja kulipa zile siku ambazo hakufanya nini, hakufunga. Huyo mgonjwa umepata umo uko katika saumu, ukaugua malaria au typhoid, ukapewa dawa, unatakiwa utumie dozi kwa kutoa labda kutwa mara tatu, na pengine muda huo unaotumia wewe Uko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, inabidi ufungue, kwa sababu hifdhu nafsi, kuhifadhi na kulinda nafsi yako wewe kutokumbwa na madhara ni bora zaidi. Kwa hiyo unatakiwa ufungue, na mpaka hapo utakapopona kama siku 5 6, tumia dawa ukiwa sawa, sasa unaendelea kufunga. Lakini ujue kwamba nina deni la siku ngapi? Siku 5 au siku 6, unatakiwa kufanya nini? Kulipa. Au wewe msafiri ambaye unasafiri safari ya tabu, ujue kwamba siku unasafiri umechukua ruksa ya Mwenyezi Mungu kutofunga, kufungua saumu, lakini ujue ni siku ngapi, 2 au siku 1, ulipe ile siku ambayo hukufunga saumu. Kwa hiyo kwa mchezaji kama mchezaji au mfanya mazoezi, mazoezi yake yako pale pale akiwa na saumu yake ile, isipokuwa ni ushauri tu kwa watu wanaosimamia masuala ya michezo wauangalie pia mwezi huu. Kwa mfano mipira inatakiwa kuanzwa pengine saa 10 au saa 8, ikisogezwa baada ya magharibi watu wakisha futuru pale, kisha mpira ukachezwa pale, itakuwa ni ubora zaidi. Lakini seme mtu mwenye kipaji chake ana kipaji chake tu. Wewe bwana, mimi kwa sababu sijala, kwa sababu unajua kuwa mchezaji sasa na mwanajeshi. Yaani ukubali kupambana. Mvua, jua, vumbi. Umefahamika vizuri? Kwa maana mwanajeshi wakati wote aseme ajiandae na vita. Kwa hiyo kwa hali yote atakayokuwa nayo yuko tayari kuhakikisha anaingia vitani, na kuingia vitani lengo lake ni kwa maana yeye anatakiwa ile vita ashinde. Kusiwe na sababu. Hii sababu ni kitu kingine tu. Kwa hiyo kwa mchezaji isiwe sababu kwamba mimi nafunga saumu, jamani mimi na saumu siwezi kucheza. Wewe sio mchezaji. Kwa mchezaji yule mwenye maana uchezaji na mwenye uzalendo katika uchezaji, saumu kwake si jambo. Atacheza kwa kama kawaida, na kama atakuwa amepata chakula lake vizuri, amepata maji yake vizuri, atacheza mpira wala hana tabu. Lakini kuna vipindi za kacheza baada ya mwisho kidogo akatoka akapisha wengine, vitu kama hivyo, au akacheza baada ya. Lakini mwenye uzoefu na mchezaji mzuri, kipaji chake hakisababishwi kwa kitu kikashuka. Naam. Kwa sababu wao wana mazoezi, na mazoezi ikiwa ni tekniki pia na mbinu za michezo haisababishwi na saumu.
Kama labda funga tu swala la
Swala la mfumuko wa bei ya vyakula katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, nadhani ni swala ambalo ni baya, wala si swala zuri, kwa sababu Ramadhani ni mwezi wa ibada, na nyinyi mnaowahudumia wale wanaofunga mnatakiwa na nyinyi muishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, muishi kwa huruma, muishi kwa upendo, muishi kwa kusaidiana. Lakini kujiwekea bei eti mimi nasubiri nije kutoboa kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuwa watu watakula sana mwogo, watakula sana magimbi, tambi, basi mimi siuzi kipindi hiki, nikija huko nitauza ili nitoke. Uweze kutoka, kwa sababu kama hukutoka kipindi hicho huwezi kutoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na huwezi kutoka kwa kuwakomoa waumini wa Mwenyezi Mungu ambao wao wanatarajia kipindi hiki watumie iftari hicho ulichokuwa nacho, afu wewe ukaweka bei kubwa kuwakomoa, utakuwa umejikomoa mwenyewe. Naam. Salam. Tushazungumza, chelewa. Miongoni mwa saumu mwa faida tumezungumza, ukifunga unapata afya, lakini funga ni ngao. Mtume anasema sumu tasihu, fungeni mutapata afya, na afya inakusudiwa ni sihatul badani, afya ya mwili, lakini